Yes. Hello, hello, beautiful people. Long time no see. To God be the glory. Today nimefika hapa kwa ndugu yangu Johnte. Semanga ni Mungu kila wakati. Lakini nimefika huku but the condition at which he is haijanifurahisha hata kidogo. Mwenye alikuwa anakaa na yeye pia hata sijui ameenda wapi, ameniambia ametoka kidogo. But before naendelea, acha ni kwanza tupatie Mungu shukrani, tuombe atujalie neema. Let's believe and pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, Lord, we say thank you for this wonderful time. We say thank you for this far that you have brought us, O glory God. Let you be with us and protect us. Any family that is out there, O Lord God, may you bless them, be with them, because you are good. Let Holy Spirit take control upon us and guide us. For I do pray, start and believe in Jesus' name. Amen. Yes, guys, so as I was saying, my brother here is ako so depressed. Na mi pia huwa nawashukuru tu sana. I also siko kwa place poa, I'm not in that well place, but nimeshikilia imani yangu. The dark power bado imekataa kutoka ndani yake, na mwenye anafaa kutu help saizi hayuko, hatujui penye yako. The girl ameniambia juu penye yako. She left the house na mpaka saizi bado hajamuona. Na mimi nasemanga tu kila wakati Mungu tu anazidi kutujalia, kwa sababu sio rahisi. Na kazi ni hapa nimepata, ameniambia bado haja manage kukula hata for 2 days, which is very painful. But ameniambia sijui pesa anapatanga kidogo kidogo, landlord amemkaza na rent, amemkaza kila mahali, kila wakati. Pia anajaribu kiye because sahi ama condition yenye yako pia hata hawezi toka nje kwa sababu ana fear. He can do bad thing. Ananiambia ati vitu zenye Joy huwa anamwambia anafanya, hata I myself nimezi experience. Ni very painful. Mi naomba tu support yenyu tu, mzidi tu kumuombea na Mungu atazidi. Hata mimi niko naye kwa prayers because the dad alisema ataleta solution na sio rahisi.
Solution ni kupata vessel. Mwenye anafaa kunipatia vessel hayuko, alitoka jana hajarudi, sijui penye yako, sijui hata kaa ako juu. Mi akitoka hapa hakuwa na simu, mi sijui kaa ako na simu, hayuko, sijui penye nitampata. Mimi mwenyewe siwezi toka hapa, juu natoka nikienda wapi? Nikitoka hapa nahofia tu landlord naeza rudi nipate amenifungia nyumba. At least ile time Joy alikuwa anakaa hapa, at least angemfungia ndani. Sasa nikitoka maybe hata atafunga nyumba. Najua nimekuwa niking'ang'ana kulipa rent for 3 months. A 3 month rent. Na nishalipa ya 1 month. Huku penye tunaenda, hizo sijui darkness zake. Yeye mwenyewe anajua tu anafaa kukua hapa, ameenda. Na ni zake tulimsaidia. Actually, I don't blame her. Yeye mwenyewe anajua mbona ametoroka. I don't know why. Ametoroka, hajatoroka, that one I don't know. Mimi hapa bado nimekaa hapa. Whatever happens to me, vitu zinanifanyikia mi sijui. Saa zingine unaweza pata nimeamka asubuhi, nimejikata, nilikuonyesha scratch, nimejikata na kisu sijui. I don't know what happens. Sijui. Mara sahii nasema sijui nisingekuwa aje, mi saa hata ningekuwa nishakufa juu. Mimi sijui.
Na your dad bado hajakuongelesha of late?
Najua ukisema my dad bado hajaniongelesha, ina sound ironic juu somehow we communicate and what he told me the last time we talked, kenye aliniambia ni I know how what to do. Na anasema hata yeye ana feel pain but hakuna njia ingine anaweza fanya nayo kazi. Hakuna any other way. The only way ni kutransfer to the vessel. Aliniambia hadi clock is ticking, sijui clock is ticking, sijui ni mimi kukufa ama hizo vitu kunitake over me, I don't know what clock is ticking. Sahi hapo, sahi unadhani ningekuwa hapa ningekuwa na uwezo ati naweza ishi na mtu mwingine? Maybe hata ningekuwa niishi kwako ama niende niishi kwa Riaga. Nothing. Sina hiyo uwezo. Mimi niliambiwa Blood is blood. Sijui nikienda nikae na mtu na the darkness igundue kuna another host, another possible host ama vessel yenye inaweza chukua na itake over, inaenda. Kwa hivyo ukiniambia niende niishi na Riaga, what if the darkness imeenda kwa anyone kwake? Uniambia nikuje niishi na, what if the darkness imeingia kwako? Hiyo pia ni risk. Sahi brother yangu mimi nimepata tu habari, amepata mtoto. I haven't seen him, I haven't talked to him kuhusu hiyo mambo. I don't know how to talk to him. I don't know how to reach him. Siwezi, mimi hizo najua the funny thing about pain is that when it becomes too much, hata kuihandle inakuwa mingi design yenye una relax tu sasa. You can't see it. Najua kwa hii life tumepitia Kolo, wewe umekuwa hapo in all those times and you know how we are
Yeah, nimekuwa. Unajua hata mimi mwenyewe bado sijaenda kuona huyo mtoto wa Riaga.
and you know how things are.
Juu.
Juu no matter how we were or how whatever, you can't let the world see you as a beggar. Hiyo ni kama unasema you are lowering your reputation ama kitu kaa hiyo. Yenye in the sense of when we beg, people abuse us. When we don't beg, we suffer hard enough that our people despise us kwa sababu we can't ask for help. For you, you see it as asking for help. For us, we see it as begging, and for other people see it as stealing. Kwa hivyo unaona hiyo mentality watu wameweka, you can't do anything. So it's either you sit down, you see on how you are working. Sasa siwezi enda kazi. I don't know what if nikienda kazi kenye ndalupukiwa nayo huko. I can't. Kazi nilikuwa nayo kunilipa 200, pesa zote nimekuwa nikijaribu kujaza rent. Kumbuka nalipa rent na nalipa maji. This is the only safest place I can be. Si ati ni nyumba kubwa, ati nyumba kubwa. It's not a big house, it's a single room. Sijui inaitwangwa aje nyumba self-explanatory, sijui. I can't go to live anywhere else. Trust me, ningekuwa na uwezo, mi singekuwa najieka na stress ya rent. Ningekuwa ninaenda nimeishi na brother yangu. Apart from that, how can I live with my brother? I have a so-called wife vile ameitwa kwa jina yangu. Niko na bibi. Kolo, imagine tu from nowhere. Somebody amekuja, mtu alitokea sijui makaburini au somehow, sijui where.
Na mbona sasa wamesema ukae naye? Unajua ndio kitu pia inaniworry.
Si she is my wife.
Ni must ukae naye.
Si she is my wife. Kolo, ukioa bibi utamwacha akae huko mbali?
Na nadhani ndio hiyo kitu ilifanyika tu ili break tu hiyo bond peke yake.
You know, mimi nilisema I can't blame my dad for other things zenye zinafanyika or whatever or whatever. I can't blame my dad because he knows his reason. Maybe this was a setup not only to help her but to also prevent further damage. Baba yangu hapo penye alikuwa, ndio alikuwa anafanya hizi vitu ndio kutoa Joy kwa hizo nini, but remember alisema Joy ni mtoto wa rafiki yake. In fact, she was her best friend, the mother was her best friend, something like that. And akasema the betrayal of the father haiwezi muacha, haiwezi prevent from protecting the friend's child. Alisema sijui Joy is like her daughter and whatever, and that covenant could bring sijui more issues and whatever and whatever because he made it and signed it. Sasa the only way to solve that issue is by approaching that issue vile ilikuwa inafaa kuwa solved, and that's how it was solved. For me, I took it into consideration kwa sababu one of the things he assured me that once that was done, Joy was going to be a good person. I have seen that. Hiyo ni kitu nimeona. Yani nilijipatia hopes na hiyo that she was going to be somebody good. Hiyo nilijipatia hopes nayo. My father said she will live or whatever, whatever will happen next will be decided. Whatever has happened next, nothing has been decided.
Na mambo yao ma sijui triplets, jua na anakuambia aje kwa sababu hiyo vessel wao ndo tunafaa kuwatafuta.
Mimi nilienda kutafuta vessel, alinipatia penye nafaa kuenda, nilienda kutafuta vessel peke yangu, nilienda na cameraman wangu. Tunaenda tulipatana na Grace huko na msichana mwingine sijui amevaa black, kwote black, anaongea sijui aje nini, akiniambia oh, sijui power ni yake, nimrudishie ama atanirudishia. Ati hiyo power yenye niko nayo ndani yangu ndo ilinivuruta hadi kwao. Ati nisipompatia hiyo power ni either itanichukua ama nitakufa nayo, but all in all Lazima waipate. Mimi sitaki hii power. Mimi nataka hii power irudi penye inafaa kuwa. Which means hiyo vessel yenye tunatafuta hata hawataki tuipate. That's why they stole it. Hawataki tuipate. Of which hawataki hii power ingie kwa hiyo vessel.
Ni vessel moja ama ni vessel mingi?
Mimi sasa hapo triplets ni watoto watatu.
Triplets inamaanisha nini?
Sasa hapo mi sidhani kama ni triplets wa ukweli. Maybe ni triplets tu kipawa yao juu hawafanani hata. Mi sijui. Mimi hata sikuona sura. Sijui hata kama ni one of the triplets ama whatever. But Grace alikuwa anasema sijui ni sister, ni kaa huo ndo mkubwa wao or whatever. I don't know. Mimi hiyo power siitaki. Si ati siitaki. Juu inaniharibia actually inaniharibia maisha. Ja ananiambia sijui usiku, sijui naimba wimbo, sijui nasema vitu gani, mara sijui nikiamka,
Unachizi, maji unachizi hadi mimi unaanza kuimba kupiga piga ya viti.
mara sijui nikichukua kisu nataka kwenda kumuua. That's not me, man. Hapana. Hapana. Huo si mimi bana.
So guys, mnasikia vitu brother yetu anapitia hapa. Imenifanya tu hadi mimi nikuje huku nichukue time yangu nikam nisikize kutoka kwake. Because it is not easy. It pains a lot because saizi hana chochote penye anaweza stand. Hawezi jistandia peke yake. Please, if you can support him, please just support him pia amalize tu kulipa hiyo rent yake. Na Mungu atabariki penye anajua. Si ati mimi nasema kwa ubaya, but mimi nikikuwa na uwezo ningemsaidia. But ni venye pia mimi sina hiyo uwezo. I myself pia I'm trying my level of best pia si tuko tu sawa. It really pains, but mi penye tu naweza omba tu kama kuna mtu anaweza msaidia tu hapo alipe tu rent yake. That will be at least better because akishafungiwa nyumba sasa ataenda kukaa wapi? Akikuja kae na mimi ndio hiyo tena consequences zinaweza kuwa hapo. But all in all, najua one day, one day the Lord that we serve will never let us down. Mi bro, mi nikuja tu kujulia hali. Mi pia mi bado niko na mission yenye nafaa kufanya. I need to find my cousin Akinyi, nafaa kumfind juu she's worse. She's something else in the dark power and she's something else in the light. So I need to work so hard I too nimpate, nijue. Niliambiwa kuna mwenye ako behind all this, and you also, you told me that you had a vision. Na kuna mwenye ako behind all these hizi vitu zote. Niliambiwa ni find out ni nani. That's what I'm working out on. Mi najua tu Mungu atazidi kwa nini. Family, keep on praying for my brother, keep on praying for him. Na kila kitu itakuja kwa sasa hivi hata hana mtu mwenye anaweza kaa na yeye. At least leo niko hapa. Tunaweza spend a time na yeye hapa leo. Spend a night together because huo dem sijui ameenda wapi. Because akibaki hapa peke yake kitu mbaya inaweza fanyika. But tunasema tu Mungu siku, siku zote.
Ni vitu ngapi ziko at stake sahi? Sahi penye Cindy na mtoto alienda, I don't know how they are. Sija communicate na yeye for sijui tangu siku gani. 2 days I believe so. Huko penye ako pia ni mimi bado, I'm still the one who she looks up to. Kumlinda yeye na mtoto. Remember hayuko kwa nyumba yangu, ako kwa nyumba ya mtu.
Cindy.
Pia I have to eat. Sometimes I even find, si kwa ubaya, I've found money in the name of buying supper. I've never eaten that supper. Mimi saa zingine natupa tu kwa rent. Because heri niishi. Heri I found somewhere to live. Kama ni chakula nitapika strungi, nitapika ugali that can stay even for one week. I believe it can, ama 2 days. I will eat anything I can eat. I have to live. Because nikitoka hapa niende niishi na mtu. I just imagine what can happen na vitu zinaendelea sahi. Brother yangu penye ako, he's at his own. Ako na kazi zake za kufanya. Amepata newborn. A newborn that I haven't even seen. I even feel bad for myself.
I feel bad. Huku kwingine sijui.
Guys, we just until we meet again, just say bye bye. Acha mimi nikae na brother yangu, we see on how what we can do. Let we mourn for ourselves, let we pray for our Lord Almighty atuonyeshe njia. The only thing tunataka sasa ni way where we can struggle out. God bless you so much. Till you are the only people we can update on our problems. Mungu azidi kuwabariki wherever you are.